Kwa kuona kabisa na kwa akili nzuri kabisa tumetazamia, baada ya kujifunza tumegundua kwa idadi hii tulionayo na kwa mitaji tulionayo, na sisi tunatamani mtutengee sehemu inayofanana na wachimbaji wadogo, manake isiyo na backfilling kubwa. Mtupe leseni chache kabisa kutoka NDC ambao wameonekana wanasuasua toka uhuru, wanahatamia leseni, wametufukuza wakazi, tunakaa pembeni mbali, wameendelea kuziongeza. Sasa tunataka tuchimbe makaa ya mawe. Tunayo sababu, hapa ni jirani kuliko Ruvuma. Tunaamini tutachimba kwa ufanisi na tutalipa kodi kwa serikali, na wala hatutatorosha siku moja kodi wala mapato. Leseni chache, naendelea kusisitiza. Ninaposema leseni chache, maana yake yani sitamani hata zifike 50, chache yani, ambazo tutagawana vikundi vyetu na watu wetu na tutaipa sifa serikali kwa kuchimba. Ndio lililotupeleka ofisini leo. Kama muujiza, katibu mkuu umefika. Maana yake ukipita kule utakuta lilifika, samani limetangulia kwa waziri, lakini tunajua wewe ndio mtendaji wa yote. Wanasema jumbe akifika sema shida yako. Na sisi wana Njombe tumesema wakati wa kuchimba umefika. Makaa ya mawe hatutaki tusikilize wawekezaji wa nje. Tutachimba na tutaipa serikali heshima. Karibu sana, tupo kukusikiliza.
Wananjombe ni kupunguza ile kero ya kuweza kusema tuchakate wakati sisi hatuna mitambo. Tulikuwa tunaomba tusafirishe madini yakiwa ghafi hivyo hivyo ili tuweze kupata mitaji. Kwa hiyo kama katibu naomba tuweze kupunguziwa vile vigezo vya kwamba tuwe tuna separator machine, labda tuwe tuna flotation. Tunaomba tuweze kuruhusiwa kwa kianzio kwa sasa hivi. Kama mimi sasa hivi hapa nina tani kama 25,000, lakini kikwazo ninachokipata ni kwamba lazima niwe na separator machine, niweze kuseparate hapa hafu niweze kusafirisha.
Kwa majina naitwa Agnes Mbilinyi, ni mjasiriamali. Naamini katibu mkuu umekuja kama walivyotangulia kusema wenzangu kwamba Njombe tumekuwa tuna kilio kikubwa sana hususani kwenye ishu ya uchimbaji. Sawa, wapo wenzetu ambao tayari walishaanza na bado sisi ambao hatujafanya nini, hatujaanza na tunawiwa kufanya kitu kama hiko. Sawa, wapo ambao wametangulia kusema kwamba mitambo ya kuchenjulia ni changamoto, lakini mimi naamini katibu mkuu, mitambo itapatikanika. Mitambo ipo. Tunachokiomba tupate vitalu tuweze kufanya kazi. Asante katibu mkuu, naomba ushirikiano wako.